Fitness.
Ndani ya City Center Hall iliyopo Magomeni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuwawekeni bayana kuhusiana na knockout ya mama. Kama ambavyo ipo ada kwenye mpira wa miguu ama soka, kumekuwepo na ile sapoti kubwa ya Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kusapoti goli lile, goli la mama. Kwa hiyo kwa upande wetu as Mafia Boxing tukasema ni time ya kushine kwa njia nzuri zaidi ya kuonyesha talanta ya vijana wetu ambao wanakaa kwenye kempu, wanaandaliwa na walimu professional, wanaandaliwa kwa kiwango kikubwa, na tunatengeneza himaya ya kutengeneza rank zao kwa stage kwa stage, taratibu bila haraka, kuhakikisha kwamba tunapata mabondia wenye viwango vizuri na wenye kuwa competitive kwa mashindano ya ndani na ya nje. Kwa pamoja tukasema safari hii sasa, kwa ile support ambayo anaionyesha rais wetu kipenzi, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, sasa tuje na sisi na knockout ya mama. Kwa hiyo rasmi Mafia Boxing tunawatangazieni wananchi wote na ndugu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa na wote ambao mnatusikiliza live kupitia vyombo mbalimbali kwamba rasmi tarehe 5 kuanzia saa 12 kamili jioni hapa hapa City Center Hall Magomeni sokoni tutakuwa na pambano la kimataifa ambalo litawahusisha mabondia wetu wote, lakini likiwa main ni Ibrahim Mafia wenye wanaita Knockout Master. Kwa hiyo na wengine ambao tutakuja kuwataja kwenye listi wote ambao watakuwa wapo, lakini pia kwa namna ambavyo tunavutika na namna ambavyo support inaendelea, tunashukuru sana wadau mbalimbali ambao wamejitokezapo kutupa support katika maandalizi ya knockout ya mama. Wa kwanza ni Chapa Bora Tanzania, ambao pia na sasa wameanzishwa vinywaji GSM. Wa pili ni S&A Logistics, wapo ambao wanazalisha maziwa na yogurt za Asas. Dhahabu Cosmetics pia wapo. Crown Media ambao pia wanarusha live matangazo haya na watarusha live mapambano yetu yote. Silent Ocean, Simba wa Bahari nao pia wametusupport. Wasafi Media, Wasafi nzima itakava matukio yote, na Shoppers Plaza pamoja na Mr Punguzo, duka la vifaa vya michezo lililopo papa hapa Magomeni Mikumi. Kwa hiyo hiyo ni himaya ambayo inakwenda kupelekea knockout ya mama kuleta ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kuwakilisha kabisa Ibrahim Mafia ambaye yeye kama yeye atacheza kama main card, ndio pambano kuu akigombea mkanda wa WBC Africa, lazima akae yule. Kikubwa ni kwamba tunakwenda kutengeneza himaya nzuri ya kuwatengeneza mabondia wetu kutoka Mafia Boxing. Kwa mantiki hiyo nawakaribisha siku wananchi wote, vituo mbalimbali tutakavyotangaza kununua tiketi, watu wanunue tiketi waje wafurahie mapambano ambayo si chini ya buti 10 ambazo zitaanza 12 kamili mpaka 6 kamili tuwe tumeshamaliza shughuli yetu, huku tukimwomba Mwenyezi Mungu tuhakikishe kwamba tupate 100% winning ili tuweze kuboresha na kutengeneza ranki za vijana wetu wapate kufurahia na wapate kupata ile ladha ya mikono yao, nguvu zao wanazojituma na jinsi ambavyo maumivu wanayoyapata kwa kufanya mazoezi makubwa mazuri chini ya kocha kutoka Nigeria na kocha Hamisi Mwakinyo pia, wote katika himaya hiyo ni kutengeneza vijana wetu waweze kuwa ni ma good boxers, kuonyesha ile hadhi inapanda na ranki zinapanda za vijana wetu, kwa sababu wa kwanza alikuwa ni Enoch Tete kutoka Ghana. Hajachomoa huyo? Hajachomoa? Kwa hiyo Ibrahim Mafia anakwenda kupigana na Enoch Tete kutoka Ghana ambaye pia WBC Africa Bantamweight atapigania mkanda huo ubingwa wa WBC Africa Bantamweight. Alafu Saidi Chino wenye anamuita Bulldog wa boxing, fundi wa ngumi, anapiga huo ngumi huku anatabasamu, akikupiga ngumi anasogea anakuja, imeenea anakusogelea na kuweka nyingine. Atapigana na Lusanda Komanisi kutoka South Africa. Majina hayo mmesikia mnavyotamka. Alafu Salmin Kasim Mizinga, huyu yule mwingine alichomoa ukabakia, anapigana na Mvuzukule Magwaka. Sikia Magwaka, Mvuzukule Magwaka. Kalolo Amiri master wa ngumi nzito anapigana Tato Banokane, Tato Banokane kutoka South Africa.
Na ngumi nyingine ambazo Lukman Kimoko atapigana Tatenda Biningu kutoka Zimbabwe, Kato Machemba atapigana Israel Kamwamba kutoka Malawi. Kwa hiyo mapambano yote hayo yatakuwa yakionekana live kupitia Crown TV, kupitia pia Wasafi TV, na ipo mazungumzo yanaendelea kuweka sawa mipango pia station nyingine yaweze kuonekana, lakini itaonekana pia kupitia Mafia Online TV, Mafia Online TV, ili kuhakikisha kwamba walaji wa kupitia mitandao ya kijamii wanapata, wana stream live, na pia kupitia TV station mainstream pia watayapata mapambano yetu live papa hapa kutokea City Center Hall Magomeni, Dar es Salaam. Kwa mujibu wa makubaliano ya awali ni kwamba atahudhuria knockout ya mama. Kwa hiyo sasa na atakapofika, tulikuwa na kikao cha kusema naye kwamba vipi arudi apigane na nani Tanzania. Tuachie sisi Mafia Boxing, tutakupa jibu kamili baada ya knockout ya mama phase 1. Uzuri ni kwamba limited city ndio kila kitu. Ukumbi kama una uwezo wa kubeba watu 600 waliokaa, basi tutapokea hao hao 600 waliokaa. Wengine tulikuwa na plan ya kufunga big screen sehemu zetu maskani mbalimbali hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambao tutakuja kutangaza, na kuna baadhi ya sehemu ambazo tushazi recommend kwamba bwana tutafunga big screen, mfano Mr Punguzo, Magomeni Mikumi, tunawaza tufunge big screen, watu ambao watakosa nafasi hapa tuweke viti na red carpet pale, watu wafurahie. Tutaangalia kama tutaweka vile vile nyumbani kwetu kwenye gym ya Msumi pia wapate big screen. Kwa hiyo watu wote wa Msumi ambako ipo Mafia Arena pia waweze kuona kile kilicho bora, na hata pia pale Usagara Tanga tuliwaza hilo jambo kwamba tutengeneze big screen pia watu waione knockout ya mama kwenye public viewing. Kwa hiyo hii yote ni katika kuweka hadhi na kutengeneza ranking za mabondia wetu na mpambano liweze kuonekana kwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo hizo ni sehemu ambazo tulizirecommend mwanzo. Kwa hiyo medali hiyo pia umeongeza nyama na sisi tutaongeza nguvu zaidi. Tutafikiria hata kama Yanga Mango Debs Corner tandika pale, ukiliweka dude pia ukiwekea watu wa Mbagala za Kemo ukawashushia MTV mkubwa pale, itakuwa vizuri, watu wataiona knockout ya mama vizuri, na hata ikiwezekana Zanzibar ngome kongwe nje pale tukaweka TV kubwa moja screen ili kuonekana knockout ya mama, wajue kabisa kwamba Mama Samia ni kipenzi cha Watanzania na sisi kama Mafia Boxing tunampenda. Cha kwanza, boxing skills hupishana kulingana na mtu na mtu. Cha pili, Tipo ana boxing academy Nigeria, lakini ana train wapi? Amerika, USA. Kwa hiyo kikubwa unaangalia namna ambavyo akifundishwa na huyu atapata hapa. Ni kama vile sema bwana huyu anakwenda kufanya degree hapa, atafanya masters, atagraduate kuwa na masters. Kwa hiyo zile levels kwa ajili ya kumtengeneza bondia kwenda kimataifa zaidi. Kwa hiyo atakapopata skills za Hamisi Mwakinyo alizozipata ambazo ndio msingi wake mkubwa uliomjenga, akikipata na skills za Tipo na walimu wengine zitampelekea sasa kujua kwamba bondia anaenda kucheza naye anacheza mchezo huu, mimi mwalimu Tipo kanambia niingie nicheze hivi, huyu bondia ni southpaw, mimi nikipigana naye nipigane naye niende upande gani ndio nicheze naye. Kwa hiyo hizo ni technique za kikocha zaidi. Kwa hiyo tumemwongeza yeye kwa ajili ya kuongeza thamani, ujuzi na ufundi kwa mabondia wetu. Tiketi tutatangaza rasmi maeneo ambayo zitapatikana, na tiketi daraja la kawaida ilikuwa ni 10,000, 30,000 na VVIP ni shilingi 50,000. Na tumesema tuweke hivyo ili tutengeneze namna ambayo tutaweka sawa. Na safari hii tuliplani pia VVIP yetu iwe na soft packages ya chakula ambacho mtu akija hata akikaa kuanzia saa 2 mpaka saa 6 ana feel comfortable uwepo wake yeye ndani ya Magomeni City Center Hall hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni thamani ambayo tunaitengeneza taratibu. Kuwajenga mabondia kwenda level za kimataifa inahitaji subra sana. Wacheze mapambano mengi, watengeneze rank nyingi, wapigwe, watoke sare, washinde. Kwa hiyo vyote hizo watakutana na hizo changamoto. Wanaweza bondia kakutana na changamoto ya bondia mgumu, bondia mgumu, lakini tukasema kwamba hapa anakwenda kupigana ngumi za kweli, kusiwe na weka nyanyua, inama, inua, ushinde, ili mradi kutengeneza rank. Kwetu sisi Mafia Boxing utaona mtu akipigwa anapigwa kweli, na akishinda utasema yes, kijana kashinda kweli. Kama mechi iliyopita ya Bulldog Saidi Chino, Mliona ilivyokuwa ngumu, lakini mwisho wa siku Saidi kuanzia raundi ya 5 ya 6 alifanya utulivu mzuri kabisa. Mwamba akakubali na yeye akaridhika, matokeo akatoka, Saidi Chino akawa ameshinda. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima tu tukubali kwamba unapopata mabondia wazuri, tunapopata mabondia ambao wanakuja kuleta changamoto ya kweli, ndio tunawajenga vijana wetu kuelekea international standard boxing. Mgeni rasmi closed, na tutamtangaza kupitia page zetu na kupitia pia Crown TV, Crown FM na kupitia na TV nyingine ambazo zimeingia ubia nasi, kwa sababu tupo katika ithibati ya mwisho. Mwanzo alikuwa mmoja, lakini sasa amethibitisha mwingine, anasema bwana, kwa niaba hii, kwa niaba ya mama atakuja fulani. Kwa hiyo ndio tunapata ithibati ya mwisho. Watakapotuletea barua sasa ndio tutakuwa rasmi kuweza kusema. Unaweza ukasema halafu listimie ukasema tumekula ghai. Swali lako zuri sana. Lakini si hatupiganishi tu, tunapiganisha kwa mujibu wa stars, zile nyota, ranking ya bondia, uwezo wa bondia. Unaweza ukampiganisha bondia na loko, hasaidii. Kwa hiyo inakuwa ni katika hamasa. Sisi hatuko kwenye hamasa, tuko kwenye kujenga viwango vya mabondia wetu wapigane kimataifa, kujenga ranki kwamba bwana yule kutoka South Africa ana nyota 3 yule, tukimpiga tunachukua moja, na hapa tuna 2, jumla tutakuwa na ngapi? Na 3. Ni hesabu, sio ushabiki. Sasa hizo ngumi za kishabiki tukishachukua ile mikanda ya dunia ndio tunakuja, yuko wapi hapa nani yule ambaye alikuwa anatamba tamba unampiga, yuko wapi niletee fulani Cosmas Cheka unampiga, niletee fulani sio unapigana naye, si umeelewa vizuri? Hiyo yote ndio himaya, kwa sababu ziko fight potential 10 ambazo tumeshaziandaa loko, zitapiganwa pia loko. 10 best fight in Tanzania, 10 best fight, na ikiwemo pambano moja la mtu Mjivuni na mwingine kutoka Morogoro. Tutahakikisha yanafanyika na wanapigana, tupate mshindi mmoja. Richard alikuwa training South Africa, aliporudi akapata tatizo la kifamilia. Kwa tukampa ruhusa ya wiki 2, atakuwepo siku ya pambano, atakuwepo, utamuona. Na tumemwambia mwezi wa 12 naye kwenye knockout phase 2 lazima atapigana naye, kwa sababu bondia ambaye tulimtaka acheze naye alichomoa. Wa kwanza akachomoa, wa pili akachomoa, na ndio kwa maana tumemtoa. Ndio maana nikamuuliza Kidete ile listi ya mwisho, je, ndio hii? Ndio akanitumia listi ya mwisho baada ya wale. Kwa ndio kwa maana Richard Mtangi hatucheza mechi hizi hapa. Atacheza mwezi wa 12 insha Allah. Na anajifua. Na yuko sawa. Na yuko bado chini ya Mafia Boxing. Chukua hiyo.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.